Kwa mara nyingine, madaktari wameelezea hofu yao kuhusiana na ongezeko la mikutano ya kisiasa nchini ambayo huenda ikachangia visa vipya vya msambao wa korona. Wakizungumza katika warsha iliyoleta pamoja wataalam kutoka Wizara ya Afya na maafisa wa Shirika la Afya Duniani WHO, madaktari hao walieleza kwamba ipo haja ya kufanyia marekebisho masharti na taratibu za kuzuia msambao wa korona. Kwa mjibu wa Daktari Loice Ombajo, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza katika hospitali kuu ya Kenyatta, wakati umefika serikali kuangalia na kupiga marufuku mikutano ya kisiasa.
So we are not, we are far from totally eliminating or totally controlling the disease. It's likely that over the next several months we'll see surges, periods when we have surges and periods when we have less of the disease.
This particular disease is unprecedented. Every time there's something new happens. For example, there are new variants now coming in.
Ombajo anasema Kenya haifai kulegeza kamba kwani safari ya kudhibiti korona ni ndefu, licha ya maambukizi katika kaunti za magharibi mwa nchi kuonekana kupungua baada ya kuwekewa vikwazo ya kuzuia maambukizi mapya. Kuhusu taratibu mpya, Ombajo anasema dalili za korona zinabadilika kila uchao na lazima Wizara ya Afya iweke mikakati mipya. Wakati huo huo, viongozi katika kaunti ya Kilifi wameelezea hofu ya ongezeko la maambukizi ya COVID-19 miongoni mwa wenyeji na kuwataka kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
Hivyo tusilegeze kamba, tujaribu tujichunge, kwa sababu COVID bado iko, ni hatari. Na wale ambao mmesikia chanjo ziko Kilifi, kama mnaweza chukueni, jaribu angaa kukinga makali yake. Maana.
Tarehe 16 mwezi huu, Kilifi iliongoza kwa maambukizi mapya ya korona na visa 222, huku Malindi ikiandikisha vifo 39 vinavyohusiana na korona mwezi Juni. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amethibitisha kupokea chanjo ya AstraZeneca kusaidia kupiga jeki idadi ya watu watakaopokea chanjo hiyo.
Ukisikia tuko na chanjo, tafadhali, ukiwa zaidi ya miaka 40, afadhali uende uchukue hiyo chanjo.
Timothy Simwa, K24, saa 1.